Miongoni mwa vijana ambao kama ni kula makombo nimekula. Mimi ni miongoni mwa vijana kama kulala kwenye mitalo nimelala sana. Ninafahamu furaha ambao wanaipata wale watoto ambao Lugumi amewatoa majalalani na kwenda kuwakumbatia. Ukifuatia unakuta anaogelea nao, anacheka nao, anakula nao pamoja. Kwa nini tusimpongeze mtu huyu? Yamezungumzwa maneno mengi na mashehe, wachungaji, maprofeti, wenye viti, madiwani, kila mmoja amezungumza kwa namna yake juu ya Lugumi. Kwa hiyo nikawaza nikasema, kwa nini mimi isiwe sehemu ya kumpongeza na kumwombea dua huyu Lugumi ambaye amebeba dhamana kubwa ya kuhudumia watoto zaidi ya 1000. Sasa hayo yamezungumzwa ambayo tumeyaona, lakini bado anahudumia wajane, bado anasaidia vijana, bado ameajiri maelfu ya watu. Watu huwa wana promote vitu vya hovyo, vya hovyo kabisa, lakini vitu ambavyo ni vizuri kama Lugumi, mfano wa Lugumi, watu wanashindwa kuvipongeza na kuvipa promotion. Kuna kipindi fulani rafiki yangu Makonda alishawahi kusema, akamtaja mtu mmoja hivi, tena alitaja kwa uchungu kwamba ninashangaa watu wanapromote kitu cha hovyo hiki, wanashindwa kupromote vitu vikubwa vya msingi kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, lakini wanaacha vitu vya hovyo ndio vishike hatamu kwenye taifa letu kuliko vitu ambavyo ni bora. Hata saizi ukiingia kwenye mitandao, angalia vitu vinavyo trend, ni vitu vya hovyo kabisa. Lakini vitu bora kama Lugumi watu wanazungumzia na blush blush tu wanaviacha hapo. Wengine wanafikiri kwamba Watende amefanya hili kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Ninatafuta umaarufu kwa Mungu, sio kwa wanadamu.
Rais Ramakini na mitano twakuongezea, hatujaona mwingine. Allah unatufanyia mema kwa vijana kuwalea, ama yatima kisomesha, mazuri kuwafanyia. Allah mayatima kisomesha na mazuri kuwafanyia. Kwa nini mnashangaa Lugumi kumsifia? Allah na wajenge nyumba kwa mavazi kiwapamba, mmesimama bila kumba kwa uwezo wa Muumba. Allah simama bila kumba, uwezo wa Muumba, atakuomba ya Rabbana bilugumi kumlinda.
Anachokifanya Lugumi, anachokifanya Lugumi, Mungu aonaye sirini, Mungu aonaye sirini akamtendee mema mtu huyu, akampe afya mtu huyu, akampe baridi ndani ya mwili wake. Unajua kuna maisha unaweza kaishi ukawa unaona taabu tu kila kinachokuja. Akampe wepesi kwa kila analoliwaza kwa ugumu, kwake likawe ni jepesi. Kulea watoto zaidi ya 1000 sio kitu chepesi. Lazima kuna wakati halali. Unajua kinasema tu kiurahisi kwamba analea watoto 1000. Mimi nikipewa 10 ni shughuli 10. Yaani uwalee 10 sio kwamba serikali imekupa ruzuku pale. 10 ni shughuli, utalala unaweweseka kila siku tembea barabarani hapa. Lakini yeye ana 1000. Ni muda gani anatumia kuwaza hakikisha watoto wale wanakula, wanakwenda shule, wanaoga, wanavaa vizuri. Lakini bado anaogelea nao, anakula nao pamoja. Wote tuseme mtu huyu Mungu ampe heri hapa duniani. Watanzania wote tuseme Lugumi, Mungu akupe heri na afya. Kadri Mungu atakavyoona anafanyaje? Inapendeza. Maana sisi wanadamu tunaweza tukazungumza, lakini Mungu yeye ndiye anajua anataka kufanya nini na nani na Lugumi. Ameongea shehe.
Lile neno ambalo alisema Lugumi kwamba sehemu ya mali hizi za kwangu mimi ni sehemu, kuna sehemu ya hawa watoto ni mali yao. Lakini akaenda mbali zaidi akasema, yani wakikosa chakula hata nyumba hii ninauza ili watoto hao waweze kupata chakula. Ogopa sana mtu mwenye imani kiasi hicho, Mungu hawezi kumwacha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, naomba niwaombe wote kwa pamoja tuwe na kauli moja kwamba tubadilike, tuanze kupongeza vitu ambavyo ni bora, vitu ambavyo vinaleta utukufu hata kwa Mungu. Ninawashukuru wa Tanzania kwa maana hata Mheshimiwa Rais wako akimpongeza kila itwapo leo. Watu hawa ambao wanamtumikia Mungu kwa namna hii, tuendelee kuwaombea na kuwatia moyo sana. Sisi hatuna cha kuwapa Sheikh Debe. Sisi hatuna cha kuwapa. Cha kuwapa ni sisi kuwaombea kwa imani zetu na kuwatia moyo basi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata ilaikum ma'rufan fakafiuhu. Niishie hapo. Yoyote yule, yoyote, Mtume akatumia lugha ya yoyote yule, bila kujali kabila lake, bila kujali dini yake, atakayewafanyieni jambo jema, maarufan, jambo jema lolote lile, Mtume anatuambiaje? Fakafiuhu, mlipeni. Kumlipa kuna sampuli sampuli. Kumlipa kwa kumpa mzigo, kumlipa kwa kumshukuru, kumlipa kwa kumsifu, kumlipa kwa kuwa chawa wake, ni kumlipa pia. Ukikosa cha kumlipa, faduula, muombeni dua. Kwa hiyo mheshimiwa Watende, wewe umekimbilia kipande cha mbele kile cha faduula, muombeni dua. Lakini Mtume anataka kwanza huyo mtu aliyefanya jambo jema, fakafiuhu, mlipeni. Lakini yote tumeyapata hapa, tumemlipa. Sidhani kuna pesa gani ambayo wewe weza kumlipa huyu, huna. Lakini Mtume anataka tumlipe. Basi tuseme, si ndio kumlipa kwenyewe huko? Tuseme, tupaze sauti zetu, tukarudisha tabasamu la mayatima. Mayatima wanatabasamu leo. Mimi ni mmoja katika wanaomshukuru sana huyu bwana, na namuombea dua zote. Na hii leo nimekesha kumwombea dua huyu bwana mkubwa, maana jambo analolifanya jambo jema sana. Kuna mayatima wangapi ambao sisi viongozi wa wilaya hii tulikuwa tunawajibika kuwaangalia, yeye ako nao wengi. Alafu huu wema anaofanya huu ni wema mwema sana. Huyu apongezwe, apongezwe kweli kweli. Yeye pamoja na nchi yetu na viongozi wa nchi hii wapongezwe. Maana bila ya amani pia ambayo iko katika nchi yetu, huyu asingeweza kufanya hayo. Anafanya hayo kwa sababu ya amani ambayo ipo hapa. Kwa hiyo huyu ashukuriwe na apongezwe.
Ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo ukijaribu kuliangalia sio jambo la kulikalia kimya, ni jambo ambalo limejaa imani kubwa. Wapo wengi wenye mali nyingi, wapo wengi wanamiliki vilivyo vingi, wanamiliki magodown, wanamiliki vipande vya dhahabu, wanamiliki masemitrela, wanamiliki kila aina ya utajiri, lakini ni vigumu sana kuona wanajitoa pale ambapo kuna uhitaji wa kujitolea. Kwa hiyo ni vyema wale wanaojitoa kama Dr. Saidi Lugumi, basi kumpongeza. Tunapompongeza tunamtia moyo, lile analolifanya linaonekana, basi ataendelea kuwa na moyo huo na kusaidia. Leo hii tunazungumza hapa, anasaidia mayatima, anasaidia wajane. Tutafika huko sasa mpaka na sisi hata tusaidia vivuko, maana kuna sehemu nyingine kunahitajika vivuko kwa ajili ya watu kuvuka kwenda kupata riziki. Kuna sehemu nyingine inahitajika vivuko kwa ajili ya walemavu hawezi kuvuka kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zao za kijamii.
Kwamba dini iliyo safi ni kuona yatima na wajane, hiyo ndo dini safi.
Haya anayoyafanya ndiyo mambo ambayo Mungu ameagiza tuyafanye.
Biblia inasema dini iliyo safi ni dini inayojali yatima na wajane na watu wasiojiweza. Kwa hiyo niseme tu sadaka zake Mungu anaziona. Na hata kama kuna mambo aliyafanya kimakosa, naamini Mungu ameshasamehe kwa sadaka alizozitoa. Tumuombee Mungu ampe maisha marefu, lakini pia ametupa somo sisi wengine kwa hili alilolifanya. Naamini na sisi tuko nyuma yake, tutayafanya mengi kupitia hili. Mheshimiwa Lugumi, Mungu akubariki sana na neema ya Mungu iwe juu yake.